Jambo na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, hali ya wasiwasi inaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya kuanzia Jumatatu, wakati wananchi waliendelea kuungana ili kupinga mpango wa serikali ya Kenya Kwanza ikishirikiana na Marekani kuleta vituo vya karantini ama quarantine facilities kule Nanyuki, Laikipia County. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi hapa nchini Kenya, huku Wakenya wakiendelea kujitokeza kuungana kuingia kwenye maandamano ili kupinga quarantine facilities hapa nchini Kenya, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike video na pia usubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, William Samoei Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza wanazidi kupingwa wasije wakadhubutu hata siku moja kuleta quarantine facilities ambazo zitakuwa zinawatibu wagonjwa wa Marekani kule Nanyuki, Laikipia County. Jumatatu, watazamaji wangu, tuliamkia maandamano kutoka kwa wenyeji kutoka kule Nanyuki, ambapo walikuwa wanataka kwenda mpaka kwenye Nanyuki Airbase, ambapo ndio hiki kituo cha karantini kitakuwa kinatengenezwa. Yaani watazamaji wangu, hii serikali imeamua kuweka ulinzi wa hali ya juu. Wanajua kabisa Wakenya wako na uwezo wa kuandamana na kwenda kuvuruga hii Ebola quarantine facility, na kwa hivyo waliamua kuipeleka ndani ya kambi ya wanajeshi, mahali ambapo wanajua kuna ulinzi, mahali ambapo wanajua sio kila mtu anaruhusiwa kuingia pale. Lakini je, Wakenya wataruhusu hizi quarantine facility ziendelee kujengwa hapa nchini Kenya? Kwa sababu mambo yanazidi kuchemka, watazamaji wangu, kunazidi kuwa vibaya, kwa sababu sasa hivi tunaona ya kwamba the United Opposition ambayo inaongozwa na kina Rigathi Gachagua pia na wao wamejiunga na Wakenya wengine kuendelea kupinga kutengenezwa kwa quarantine facilities hapa nchini Kenya ama kule Nanyuki. Hapo jana, watazamaji wangu, tuliweza kushuhudia maandamano kule jijini Nairobi CBD, lakini cha kustajabisha ni kwamba watazamaji wangu, haya maandamano hayakuweza kufaulu vile ambavyo walikuwa wamepanga kuishinikiza serikali ya William Samoei Ruto kutupilia mbali mpango wa kuleta hizi karantini kule Nanyuki. Waliweza kukamatwa na tunapozungumza sasa hivi wamefikishwa mahakamani. Ukijaribu tu kuingia kwenye maandamano kupinga quarantine ama Ebola quarantine hapa nchini Kenya, unakamatwa, unapelekwa kizuizini. Sasa watazamaji wangu, ni jukumu la Wakenya wajue, je, watakuwa wanaingia tena kwenye maandamano makubwa ili kuishinikiza serikali ya William Samoei Ruto kutupilia mbali hizi quarantine facility hapa nchini Kenya ama hizi Ebola quarantine facility hapa nchini Kenya, ama watasubiri mahakama iweze kuwasaidia, kwa sababu Wakenya wenyewe kupitia kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakisema kwamba watafanya total shutdown hapa nchini Kenya, kusimamisha shughuli za usafiri, biashara na kuhakikisha kwamba wameingia kwenye maandamano kwa wingi. Na Jumatatu kwa kweli, watazamaji wangu, dalili ziliweza kuonekana kwa sababu kule Nanyuki, Laikipia County, wananchi walikuwa wamejitokeza kwa maelfu, na ni kipindi hicho tunasikitika ya kwamba kuna watu wawili ambao waliweza kupoteza maisha yao baada ya kupigwa risasi na maofisa wa polisi. Sasa watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza baadhi ya maoni kutoka wa Wakenya ambao wanaendelea kuzungumzia kuhusiana na hatari ambazo zitaletwa na hizi Ebola quarantine ambazo zinataka kujengwa kule Nanyuki County. Kweli wananchi wako sawa, wako comfortable, wataweza kudhibiti hii Ebola endapo itakuja hapa nchini Kenya? Kabla sija kuwekea hii video, mtazamaji wangu, kuonyesha vile ambavyo wananchi wanaendelea kuipinga hii Ebola quarantine facility hapa nchini Kenya, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Nasema wewe ni one term, upende usipende. We will not allow you. We will not allow you. What we are saying is that we want a healthy nation. We do not want anybody to bring any diseases in our country or any bullshit called quarantine. Who told you that we have Ebola? Hii ilikuwa ni mipango na mikakati ya wazungu kuhakikisha kwamba Waafrika wanapungua kwa idadi. Don't joke with us. Kenyans voted for you to be the president of Kenya, to be the leader you ought to be, and not to joke with the lives Of our children, of our generation, in the name of quarantine.
Kenya is not a dustbin of sick people to be quarantined here in this country. And we have given also ultimatums that just in case that thing is built in this country, watajua Kenya ni Kenya.
Bado mapambano, mapambano, mapambano. Ha, ha. Hii ndiyo hali halisi, mpenzi mtazamaji, maandamano yanaendelea hapa jijini Nairobi. Wanasema Ebola haitakikani hapa Nairobi, mpenzi mtazamaji, na mambo ndiyo hayo. Stop killing. Ndiyo hiyo, ndiyo hiyo, ndiyo hiyo, ndiyo hiyo, ndiyo hiyo. Hali halisi, hali halisi ndiyo hiyo, hali halisi ndiyo hiyo, mpenzi mtazamaji, hali halisi ndiyo hiyo, ndiyo hiyo. Bado.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea na kusikiza, hivyo ndivyo hali inaendelea kuzidi pale ground. Wananchi kwa sasa hivi wametulia, wanangojea baada ya mahakama kutupilia mbali hizo quarantine facilities zisije zikajengwa hapa nchini Kenya. Je, serikali itaendelea? Kwa sababu hapo awali, wiki iliyopita kulikuwa na dalili ambazo zilikuwa zimeanza kuonekana kabisa hii serikali ya Kenya Kwanza ilikuwa imeanza kufanya mikakati kuzitengeneza hizi Ebola quarantine facility hapa nchini Kenya, lakini sasa hivi tunaona mambo yametulia, hatusikii any progress, hatuoni ndege za kijeshi kutoka Marekani zikitua pale Nanyuki Airbase. Hii inamaanisha kwamba pengine serikali imeweza kutusikiza na itaweza kusitisha ama kutoendelea kuzijenga hizi Ebola quarantine facility kule Nanyuki. Kwa hivyo hivyo watazamaji wangu, ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na hatujui mahakama je itaweza kumzuia William Samoei na serikali yake wasije wakaleta hizo quarantine facility hapa nchini Kenya, kwa sababu bado kuna mambo ambayo tunataka kuyasikia siku ya leo kutoka kule kwenye bunge la kitaifa, kutoka kwa waziri wa afya mwenyewe Aden Duale. Je, akona yepi ya kuwaambia wananchi wa bunge? Je, na wao watakubaliana na hizi quarantine facilities ziletwe hapa nchini Kenya? Kuna baadhi ya viongozi kutoka kule Mlima Kenya ambao wanapinga huo mpango wa serikali ya Kenya Kwanza kuleta hizo quarantine facility kwenye maeneo yao. Kama zitaletwa basi zipelekwa maeneo mengine. Hivyo ndio baadhi ya viongozi wanaendelea kusisitiza, lakini kwa sasa mambo yako namna hivyo. Kuna hali ambayo imeanza kushuhudiwa ya utulivu kidogo, wananchi wamerejea kwenye kazi zao kama kawaida baada ya kuingia kwenye maandamano, na sasa hatujui kama hii itaendelea kujengwa ama itaweza kusitishwa. Msiende mbali watazamaji wangu, kwa sababu nitazidi kuwafahamisha hizi ripoti kutoka kule kwenye bunge la kitaifa siku ya leo, endapo waziri Aden Duale atafika kuwaelezea wabunge kwa kiundani kuhusiana na mpango wa serikali ya Kenya Kwanza kuzijenga hizo Ebola quarantine facility hapa nchini Kenya, na nia yake itakuwa ni gani? Ni ya kutibu wagonjwa wa Marekani ama ni ya kutibu pamoja na Wakenya ambao watapatikana na ugonjwa wa Ebola? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa nije hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.